Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nyota ya Diamond Platnumz kimuziki inazidi kung'ara kiukweli, na hii ni kutokana na msanii mkubwa kutoka kule nchini Marekani, rapper P Diddy au Puff Daddy ameweza kumfollow kupitia Instagram page yake, kitendo ambacho watu wengi wamempongeza Diamond Platnumz kuwa ni miongoni mwa watu ambao Diddy ameweza kuwafollow. Unajua ni si kitu cha mchezo ya na si kitu kidogo, asikwambie mtu. Huyu ni miongoni mwa wale marapa wakubwa kabisa duniani na ni mkongwe katika marapa kule nchini Marekani. Sasa anapokuja kumfollow mtu kama Diamond Platnumz ambaye hata katika nchi anayotokea kuna watu wanamchukulia poa, ni kitu kikubwa sana, asikwambie mtu. Kwa hiyo P Diddy ambaye katika Instagram page yake ana followers milioni 17 ameweza kumfollow Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akaweza kumfollow back kupitia Instagram page yake. Unajua mtu anapokufollow kupitia Instagram page yake ni kwamba kuna kitu amekiona katika page yako na hata katika muziki wako na vitu ambavyo umekuwa ukifanya. Kwa hiyo kuna kitu anatamani kuwa anakiona, kaona wacha ni mfollow huyu mwanamuziki kutoka Tanzania, yaweza kuwa pia nikachukua baadhi ya vitu kutoka kwake au nikaweza kumsaidia kuukuza muziki wake kwa namna ya tofauti, kwa sababu Diamond Platnumz amepenya nchi mbalimbali kuweza kuutangaza muziki wetu wa Tanzania na kufanya vizuri, lakini hasa huko katika nchi za Marekani si kwamba ndo ameingia sana, lakini kitendo cha P Diddy kuweza kumfollow, na kama ambavyo unamjua Diamond Platnumz si mtu ambaye anachukuliaga jambo kwa udogo. Kwa hiyo tutarajie lolote linaweza likatokea kutoka kwa Diamond Platnumz na P Diddy, wanaweza wakatoa ngoma, lakini hata kama si kutoa ngoma akaweza kumsaidia kuweza kupush muziki wake huko nchini Marekani, kwa sababu tumemwona P Diddy amekuwa akisupport talent kutoka Afrika, amekuwa mara kwa mara akimsupport Burna Boy kama umekuwa ukifuatilia hata katika Instagram page yake. Hata album ya Burna Boy ameshiriki kama producer katika baadhi ya ngoma ameweza kuproduce, na hata katika Instagram page yake siku mbili zilizopita nimeona aliweza kumposti Burna Boy, kwa sababu Burna Boy alikuwa ametoa video mpya na akaweza kuposti na kusema kwamba video imetoka, so watu wanaweza kwenda kuitazama. Angalieni namna gani ambavyo amekuwa akijitoa kusupport talent za Afrika, na tunaona mchango wake kwa Burna Boy. Amekuwa nominated katika tuzo za Grammy, lakini pia amekuwa mshindi wa tuzo tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikitolewa huko nchini Marekani. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana, so tutarajie muda wote hata Diamond Platnumz anaweza akapenya kwa ukubwa zaidi, si kama vile ambavyo amekuwa akipenya taratibu kuingia nchini Marekani, huko tunasema duniani. Kwa hiyo tutarajie pia kumuona Diamond Platnumz akizidi kupenya kwa ukubwa wake nchini Marekani kama ikitokea akaweza kumshika mkono. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa Simba, asikwambie mtu, na si tu kwa Simba, hata kwa muziki wetu wa East Africa, Afrika nzima, kuona msanii mkubwa rapa kama yule. Unajua tunapokuwa tunamzungumzia P Diddy hatuzungumzii tu karaparapa, Ni miongoni mwa marapa matajiri zaidi duniani, na katika ile top 5 ya marapa matajiri duniani hakosi, yumo miongoni mwa wale marapa matajiri zaidi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya kuweza kumfollow Diamond Platnumz. Mtu anapokufollow kuna kitu anatamani kuona kutoka kwako. Kwa hiyo ni njia pia nzuri ya Diamond Platnumz kuweza kuendelea kuibrand account yake ya Instagram, kubrand muziki wetu wa Tanzania na kuzidi kufanya vizuri ili azidi kumuinspire zaidi kuona kwamba kuna kitu naweza nikakipata hapa kwa huyu dogo nikamsogeza pia duniani, au hata wakatoa ngoma, na kama ikitokea wakatoa ngoma dunia inalala. Kwa sababu goma tu la juzi ambalo ni amemshirikisha Koffi Olomide limekuwa ni goma kubwa sana. Angalia tu ni msanii kutoka Congo, imagine akaja kumshirikisha P Diddy, Puff Daddy, itakuwaje? I see, asikwambie mtu. Na hii sio siku chibu, sijui tu itakuwaje, kwa sababu hata sisi hatutoichukulia kwa udogo, tutaichukulia kwa ukubwa. Ukifuatilia ngoma yake ambayo alimshirikisha Koffi Olomide ya Wa, ndani ya masaa 8 ikavunja rekodi ya kufikisha views 1 million. Umeone sasa, hiyo nahisi itakuwa ni masaa mawili tu. Sisi tu wenyewe wa Tanzania tutataka tumuonyeshe P Diddy sisi ni wakina nani kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa namna gani. Tutazidi kumuonyesha ukubwa alionao Simba na ili aweze kuitangaza vizuri Tanzania. So big shout out kwa Diamond Platnumz, big shout out kwa P Diddy katika kitu kikubwa ambacho amekifanya kwa msanii wetu. Lazima tuwe proud na kitu hichi kwa sababu si mchezo, asikwambie mtu. Ni wasanii wangapi wa Afrika ajienda kuwa follow, amekuja kumfollow Diamond Platnumz, lakini anafanya makubwa pia kama ambavyo nimekuambia, amsupport Burna Boy na anaendelea kumsupport. Kwa hiyo naweza kuwa pia anahitaji kumsupport Diamond Platnumz pia kwa namna moja ama nyingine. So kwa hiyo tunamwombea kila laheri msanii wetu azidi kuitangaza vizuri Tanzania and East Africa kwa ujumla. Hicho ndicho ambacho tuliamua kukuletea baada ya kuona issue ya P Diddy imekuwa kubwa kabisa katika mitandao. Tukasema ukiwa kama mtazamaji wa Mwendokasi TV haitokupita, inabidi tuweze kukuhabarisha uweze kuipata kwa ukaribu zaidi. Mimi naitwa Fatma, asante kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.